Kwa namna ambavyo wengi walikuwa wakidhani ama kufikiria kwamba Feisal Salum Abdallah ni mchezaji ambaye kwa timu ya Simba Sports Club ilikuwa ikimfuatilia kwa muda mrefu na huenda Feisal Abdallah hawezi akatua klabuni hapo. Sasa niwaambie, Fei tayari moja kwa moja imeonekana ameshakaa vikao vya siri na timu hiyo, na yaliyojadiliwa ni kwamba asilimia zote ni uhakika kwamba Feisal tutarajie msimu ujao kwenye dirisha dogo akajiunga na vikosi vya wakina Ahoua pamoja na kina Debora Fernandez, wachezaji ambao ni hatari zaidi sasa hivi, na kama watapata formation ya Fei basi wataendelea kupiga mpira kiunyama zaidi kama vile ambavyo jina la wekundu wa Msimbazi limekaa. Basi nikukumbushe kwa wewe ambaye ni kwanza unajiunga nasi, basi tumia muda huu kuweza kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo usisahau ku turn on notification, yani kugusa alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo tu kutakufanya wewe usiachwe na kupitwa na habari zote. Kila tunapokuletea habari mpya, basi wewe utapata taarifa pale tu ambapo utaweza kuingia online na usipitwe na taarifa kama hizi za michezo muhimu kabisa. Sasa mchezaji Feisal Salum Abdallah ni mchezaji halali kabisa wa timu ya Azam FC kwa sasa hivi. Mchezaji huyu ambaye mwenye asili ya Kizanzibari ambaye alikuwa akicheza kwenye timu ya Yanga na aliweza kujipatia umaarufu, lakini pia kutengeneza jina kubwa sana kutokea klabuni hapo, lakini hata maslahi yake pia yalikuwa mno kutokea klabuni hapo Young Africans. Licha ya kuwa Feisal waliweza kupishana na timu hiyo na mpaka kufikia huko Azam, bado timu ya Simba haikukatishwa tamaa katika kumfuatilia na kuendelea kumpambania Feisal ili aweze kuja kucheza klabuni kwao Simba Sports Club. Na safari hii unaambiwa tajiri wa Simba ametia pesa nyingi sana Mo kuhakikisha kwamba Feisal msimu huu ama safari hii hachomoki, lazima anakuja kukipiga klabuni wekundu wa Msimbazi Simba.